Ni chini ya saa 48 kabla ya kampeni za kisiasa kukamilika kisheria kwa wanaowania kiti cha ugavana kaunti ya Siaya kwenye uchaguzi mdogo wa siku ya Alhamisi. Wanakod waliendelea na kampeni zao za kumpigia debe Cornel Amoth Rasanga kwa kuandaa mikutano ya kisiasa maeneo mbalimbali kwenye kaunti hii. Masuala mbalimbali yakiibuka wakati wa kampeni zao.
Nobody in Kenya is above the law. Everybody is under the law. Whether you are a minister or a cabinet secretary, whether you are a president or a deputy president, whether you're a governor, you are under the law.
Sawa na mgombea mwingine William Oduol wa chama cha National Alliance Party of Kenya anayemwahidi Rasanga makabiliano makali.
Sisi tumeamua ya kwamba tutachagua mtu, sisi hatutachagua party. Na yule mtu tutachagua sisi watu wa Yala tumeamua ni none other than William Oduol Denge.
Mgombea mwingine kwenye kinyang'anyiro hiki ni Noah Migudo Winja anayewania kama mgombeaji wa kujitegemea. Kando na siasa, spika wa kaunti ya Siaya George Okode anayeshikilia wadhifa wa ugavana wa kaunti hii kama kaimu anaendelea kutekeleza majukumu haya mawili. Tulizuru afisi yake, anasema si rahisi kutekeleza majukumu haya.
Changamoto kuu ni kwamba pale kama ofisi, kama msimamizi wa ofisi wa gavana pale, unajua pale kuna watu wawili, kuna gavana na yule msaidizi wake. Sasa imekuwa kwamba mtu mmoja anasimamia zile ofisi mbili, na huku pia kama spika kazi lazima iendelee.
Wadhifa wa ugavana ni wa kisiasa, lakini wa kuwa spika haustahili kuegemea upande wowote wa bunge. Ameamua kujitenga na siasa zinazoendelea kwa sasa.
Imekuwa ni taabu kwangu, manake wanachama wanasema hey, wewe ni wetu, lazima umpigie debe mtu wetu. Lakini mimi nimeamua kivyangu kama George Okode, nimesema kwamba sitapendelea mtu yeyote, manake hapa mimi ni wakupita.
Hata hivyo, amelaumu kuwa licha ya kushikilia wadhifa huu hana uwezo kisheria wa kuteua yeyote kwa wadhifa wowote kama anavyofanya gavana. Ni siku mbili tu kabla ya wapiga kura katika kaunti hii ya Siaya na vilevile maeneo bunge ya Matungulu na Kibwezi Magharibi kwa mara ya pili kurudi kwenye debe ili kuwachagua viongozi wao kwenye chaguzi ndogo. Wanasiasa wanatumia dakika hizi za mwisho mwisho kuendelea na mikutano yao ya kisiasa kuwapigia debe wagombea wao mbalimbali. Patrick Injendi, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Siaya.